Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo ya tarehe 29 tumefika salama, na kama tunavyofahamu kama taifa, leo ni siku maalum ya kutimiza takwa hili la kikatiba kama Watanzania, kama taifa. Na mimi nikiwa kama Mtanzania, mwananchi wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, nimejitokeza pamoja na wananchi wenzangu kwenye kituo changu cha kupiga kura niweze kutimiza takwa hili la kikatiba. Na hapa ninapozungumza na nyinyi, mimi tayari nimeshapiga kura. Piga kura yangu saa 1 na dakika 11 asubuhi ya leo. Kwa hiyo hali ni shwari. Hali ni shwari. Nikiwa kama mwananchi kituoni kwangu ambako napiga kura, mnapaona hali ni shwari. Pana vituo 6 hapa vya kupiga kura. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwenye kituo kimoja hakuna haja ya kuwa na foleni ndefu. Tumeweka vituo vingi ili kurahisisha wananchi wafike na wapige kura haraka haraka waweze kuondoka. Na lakini nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, pia nilianza kuzunguka tangu saa 12 kwenye baadhi ya vituo kuona hali ikoje. Kuna baadhi ya vituo nilikuta kuna wananchi wachache ambao wanasubiri, wale ambao hawataki foleni kama mimi. Mapema asubuhi wako vituoni wakisubiri vituo vifunguliwe tu saa 1 kamili waweze kuingia kupiga kura. Kwa kifupi, hali na zoezi la upigaji kura ndani ya mkoa wa Manyara liko shwari. Lakini nimeendelea kupokea taarifa na kupata picha mbalimbali kutoka maeneo tofauti ya mkoa kama Kiteto, Simanjiro, Mbulu, Hanang. Saa 1 kamili misururu ilikuwa tayari kwenye vituo. Kwa hiyo wito wangu kwa wanamanyara ambao bado wako nyumbani wasihofu. Moja, bado hawajachelewa, sababu zoezi liko mpaka saa 10 jioni vituo vitakapofungwa. Lakini mbili, hali iko shwari, wenzao wanatoka wanakwenda kama unavyoona hivi. Unaona hao wanaingia ingia, wengine wanaingia wanapanga pale. Kwa hiyo amka haraka haraka sasa, oga maji, toka, nenda kapige kura.
ST Bongo, nyumbani kwanza.